Bana, bado Jilunge Media tupo katika viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kukuletea yale ambayo atakuwa akiendelea kupitia maeneo haya hapa. Tumetia timu kwa sababu leo tunafahamu kwamba ni grand finale ya Fiesta, show kubwa sana ambayo inafanyika kupitia mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na leo bwana tumekutana na mwenetu. Eh bana, mambo vipi?
Kabisa kwema.
Sasa kama una vibe la kutosha sana.
Kama kawaida tunajua tena mambo ya fiesta kama haya, tunapata burudani kama zote. Yes, ndio maana vibe kama lote asubuhi kabisa tushafika kwenye viwanja vya Leaders Club. Yes.
Sasa hapo umetuvalia vazi hili, ni vazi la taifa ama
Hili ni design ya taifa, pia ni vazi ambalo mimi nalivaa kama sanaa yangu ambayo kila msanii anapokuwa kwenye sanaa yake lazima awe na kitu cha tofauti ili aweze kuwa na utofauti na watu wengine, ili kwa mfano unapofika sehemu watu wanajua yule ni mgeni, yule ni nani, yule ni nani. Kama hivi ambavyo mimi jina langu la usanii naitwa Mgeni, ila jina la kuzaliwa naitwa Deus Stanislaus Mtutu. Kwa hiyo hii ni design yangu tofauti ambayo inanitambulisha kama msanii. Uangalie kwenye wasanii ambao wapo Tanzania, kila msanii ana kitu chake. Ukiangalia labda kama kaka mkubwa pale Mrisho Mpoto, ile ni design yake na yeye ambavyo unaona jinsi ambavyo anavaa.
Wewe umeamua kumwiga Mrisho Mpoto, si ndio?
Nikisema sijamuiga pia utakuwa ni utovu wa nidhamu.
Ah, umemuiga.
No, naweza nikasema kwamba ni moja kati ya role model, lakini naweza nikampongeza kwa kile ambacho anakifanya kwa sababu ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo kupitia yeye pia sisi tunajifunza kwamba kumbe pia haya ni mavazi kama mavazi mengine. Ndio mpaka sasa hivi watu wameweza kuamini vazi.
Okay, sawa. Au ili vazi umelivaa kwa ajili ya kuificha Yanga kwa sababu ya unbeaten na Ihefu?
Hamna, ujue wanasemaga jasiri haachi asili. Lazima baba umkumbuke kwamba no,
Sasa usiifiche bwana, mechi ya Ihefu isikufanye ukaificha.
kaka, asijaificha. Ndio maana nikasema kwamba ngoja nije nayo kwa sababu hii ni moja kati ya sehemu ambayo inanipa ugali. Hii na yenyewe ofisi yangu hii.
Okay, sawa.
Ndio.
Umepiga miwani. Hii miwani bei gani ama kiasi gani ama umeandaa vipi mwanangu?
Ndio.
Miwani fulani vya kinyama sana.
Hii miwani kwa Bongo haipo. Niliagiza Marekani kwa sababu aliniagiza mama fulani anaitwa Gokiz Dukiz, ndio aliniagizia kutoka USA. Sema haiuzwi bei nyingi sana, ni dola 200.
Dola 200.
Ambao kwa kibongobongo ni kama 400,000 na ushee hivi.
Na inatoka Marekani, si ndio? Okay, sawa.
Ndio.
Leo tupo katika viwanja vya Leaders. Tunafahamu kwamba leo ni grand final ya Fiesta. Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukaweza kuagiza miwani kutoka Marekani, vazi la taifa, kuweza kudropping maeneo haya hapa?
Uangalie kwenye list ya wasanii ambao wapo kwenye hii Fiesta ambao watakuja kuperform ni wasanii wengi sana. Je, we ni kitu gani ambacho nakifanya ili uweze kuonekana wa tofauti? Ndio maana nikafanya hivi kwa sababu mimi ni msanii na pia nimekuja kujoin na wenzangu kuweza kuperform ili kushow kile ambacho ninacho kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia kama mgeni. Yes.
Wewe ni msanii.
Ndio mimi msanii.
Unaposema msanii, wewe uko katika upande gani? Bongo Flava, element za watu weusi, nazungumzia Imidi Hip Hop, ama upo upande gani?
Mi sauti yangu ngumu, lakini mimi uimbaji wangu sio mgumu. Kwa hiyo mimi ni Bongo Flava, zuku zuku humo.
Nyimbo za kubembeleza. Eh bana, sawa, wewe ni msanii.
Ndio.
A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia muziki wa Bongo Flava, wote tutakuwa nao hapa.
Yes.
Ni msanii gani ambaye ungependa kumuona jukwani akiimba live kabisa?
Kwa kweli nikisema kwamba ni mention msanii mmoja mmoja, ni wasanii wengi sana. Lakini kuna msanii ambaye wasanii ni wengi sana na nawapenda sana, lakini anaweza nikasema kwamba kila mmoja nitafurahi na atakavyo perform, kwa sababu kila mmoja huwezi kusema kwamba uweke matabaka, kwa sababu wasanii wote wanajua. Lakini mimi huwa napenda sana uimbaji fulani hivi wa Omari Nyembo pale.
Ommy Dimpoz.
Yes, napenda sana na akiwa na perform kuna kitu fulani hivi unakisikia kwenye moyo, yani kuna mtu mwingine akiwa na perform
Eh bana, ni ngoma gani ya Ommy Dimpoz ambayo ukisikiliza bwana inaingia mpaka katika moyo as unavyotueleza?
yani pale sasa mimi hata kupepesa macho sipepesi kwa kweli. Me and you. Oh, me and you.
Me and you.
Yes, me. Yani pale Vanessa kuna kasauti alikapiga pale.
Eh bana, umepanda. Eh bana, umepanda na kushuka.
Yani Vanessa alipiga sauti moja hatari sana ambayo nikisikia nasema kweli Ommy Dimpoz alifanya kitu cha ajabu.
Okay, sawa, wewe ni msanii sasa. Washikaji ambao wanakutazama kupitia Jilunge Media wangependa kufahamu sasa ni ngoma gani ambayo ungependa kupita nayo demo ili uweze kuwathibitishia kwamba upo vizuri, lakini pia una deserve Wa kupata support kufika ile mapo ambayo unatamani kuweza kufika?
Yes. Ndio, nyimbo ninazo nyingi ambazo zipo YouTube. Kuna Sogea Karibu, pia kuna Rudi, kuna Mahaba, zote zipo YouTube. Pia kuna nyimbo ambazo nimeimba kwa ajili ya sehemu ambayo inanipa ugali, nikiwa nazungumzia Young Africans ambazo nimeimba na Kigelegele.
Eh bana, nyimbo za Yanga hapa tuzitake. He, twenzetu na nyimbo ambayo ungeona itakuwa fresh kabisa ukipita kwa watu ambao wanakusikiliza kupitia Jilunge Media.
Nahisi niko ndotoni na mawazo, leo naishi kwa nini? Afadhali ya jana, yale maneno maneno matamu ukasema unaniambia peke yangu, kumbe na wengine unawaambia. Leo mimi nakupa ruksa, baki na wako mchumba, ulichokipanda leo kesho ndo utavuna. Kwako wewe nilichokosa mimi sikioni, kwako wewe mbona unanichanganya mimi?
Ya bana, unyama mwingi sana, hii ngoma kali sana eh?
Baba, nyimbo hiyo inaitwa Rudi.
Uliteswa sana katika mahusiano.
Ya sana kaka.
Lakini mbona ngoma nyingi mnasema kwamba mnajiandikia, naona mnateswa sana nyinyi wasanii wa Bongo Flava, ama inakuwa vipi?
Sio kwamba tunateswa, lakini pia ujue hizi nyimbo unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo pia mtu anapokutesa anakuwa amekusaidia. Kama sisi ambao ni wafanyabiashara wa muziki, unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi ambavyo unajifunza. Ndio maana tunashauriwa mara nyingi kuwa kwenye mahusiano ili uweze kupata idea tofauti na tofauti.
Okay, sawa, asante sana kwa time yako mwanangu. Fresh, takuona kupitia jukwaa la Fiesta kwa mwaka 2022. Unyama mwingi. Eh bana, hii hapa inaitwa Jilunge Media, bado tumetia timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mengi ambayo yatakuwa yakipatikana kupitia pande hizi hapa. Area ni moja tu, tunasema kwamba Leaders Club hii ndio sehemu pekee ambapo unyama unakwenda kutokea. Mimi ni Jackson Jambele, Busy Money, nyuma ya kamera Shadi Brown ndio anasimamia mchongo mzima. Yo, tunawaka sana kuanzia kupitia the event ya Jilunge Media.